Na mpenzi wa Bona TV, leo kama umeweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye tasnia nzima ya uchekeshaji, tumeweza kukumbwa na majonzi baada ya kuondokewa na mzee wetu Mzee Matata ambaye alikuwa anaigiza katika maigizo ya Mizengwe. Na hapa niko na mmoja ambaye ya mtu ambaye walikuwa anafanya naye kazi. Kaka, pole sana.
Asante, shapoa.
Tulitaka tufahamu, je, mzee alikuwa anasumbuliwa na nini mpaka umauti umeweza kumfika?
Mzee alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa sukari. Yeah. Kwa kipindi kirefu tu, lakini kipindi hiki cha mwisho ndo sukari ilichanganya. Kwa hiyo lakini muda mrefu tu tatizo lilikuwa nalo, lakini tulikuwa nafanya naye kazi vizuri kwa moyo wote na kujatokea tatizo lolote kwenye kazi tukiwa kazini. Ndio.
Taarifa labda ya kuambiwa kwamba mzee hatunaye tena duniani uliipata ukiwa wapi?
Nilipata nikiwa nyumbani. Na baada ya kurudi tu hospitali ndo nikapata taarifa hiyo kama mzee wetu ametuacha.
Ni nani aliweza kukupa taarifa hizi?
Mjomba wake.
Mjomba.
Mjomba wake wa karibu ambaye mara nyingi tulikuwa tunashirikiana naye kwenye kumuuguza mzee. Ndio.
Mbali na mzee kuondoka, je, labda hapo mwanzo hapo nyuma mlipokuwa mnafanya naye kazi, labda mzee alishawahi kukugusia chochote, bwana Mkwere, kutokana na hii sukari yangu mimi nahisi kuna vitu ambavyo vinanisumbua zaidi ya sukari?
Babu alikuwa analalamika anaumwa mara nyingi tu. Mara nyingi tu babu alikuwa anaumwa, na hata mara mwisho nilivyoenda kumwangalia alinishika mkono akaniambia, Mkwere, sasa hivi stoboi. Ndio neno lake la mwisho kuniambia kati ya mimi naye kuongea. Na sitolisahau hilo neno kwa sababu nikikaa nikifikiria linanitia simanzi sana. Unajua babu alikuwa mtu mmoja mwenye upendo sana, afu ni mcheshi. Na katika sisi Mizengwe nilikuwa napenda sana mikutaniana naye. Na sometimes naweza ukafikia kama nataka kupigana vile, na mpaka watu watakataka kuingilia, lakini baadaye tunacheka, naita babu na mimi namuita babu, tunakumbatiana, tunacheka kama kawaida. Kwa hiyo ni kwa mtu mwenye utani, na mimi binafsi alikuwa ananiita mtani wangu.
Kitu gani ambacho labda unaweza kukikumbuka cha mzee mbali na maigizo ambacho mzee labda alishawahi kukuambia ama alishawahi kukifanya?
Matata ana mengi sana kiukweli. Matata, mzee Matata na Male Matata na mambo mengi sana ambayo alikuwa anayafanya. Kwanza ni mtu wa kujitoa kwenye misiba, kwenye sherehe, ni mtu wa kujitoa. Na anapokuwepo Matata lazima mtajua yupo. Sio mtu wa kujificha. Ndio maana hata neno la jina lake la Matata alipewa tangia utotoni, tangia akiwa mdogo. Matata, yani Matata, umeelewa? Nikisema maneno Matata la Kibantu nadhani unaelewa maana yake. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu mcheshi, kwa hiyo ni mchangamfu, mtu wa kujitoa kwenye shughuli mbalimbali, misiba, sherehe, ya. Kwa hiyo mengi alikuwa nayo.
Kumbuka kwa lipi mzee?
Nitamkumbuka kwa sababu nilikuwa nafanya naye kazi. Naamini baada ya mazishi kwenye mchezo wa kwanza naweza nikalia, kwa sababu naamini kabisa hapa ilikuwa nafasi ya mtu fulani. Kwa sababu sisi kama Mizengwe tuko watu watano ambayo sisi wenyewe tunajijua, hata kama tukipanga story tunajua hapa anakaa nani, hapa anacheza nani. Ingawa mwanamke tulikuwa naye mmoja tu, lakini sisi kama wanaume tunajua hapa anafiti nani. Kwa hiyo hata kama tutapanga story kwa baadaye, kama tutapata mtu mwingine au kama sisi wenyewe, lakini tutajua kabisa hapa kamisi mzee Matata. Naamini itatuumiza sana kwa kipindi hichi.
Unaweza kuelezea mzee kaacha pengo gani hasa katika kikundi chenu ama kwenye tasnia yenu?
Pengo la marehemu yoyote halizibiki. Kwa hiyo mzee Matata ameacha pengo kubwa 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 sana kwenye tasnia yetu ya sanaa, especially sisi ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, kwa sababu nilikuwa kiungo na alikuwa na fit section nyingi za uigizaji. Yani yule ni msanii mkongwe, kwa sababu katika watu walionivutia mimi kwenye sanaa mzee Matata naye alikuwepo. Kipindi hicho mimi nasoma mzee Matata namuona kwenye Vunja Mbavu, alikuwa anacheza, ni mtu ambaye alikuwa ananivutia sana sana. Kwa hiyo hata mimi nimekuwa msanii, kuna vitu vingi vimenivutia kutoka kwa mzee Matata, mzee Majuto, Male Maxi, ni watu ambao walinivutia kiukweli, na yeye akiwepo. Yeah.
Wakati taarifa imetoka ya msiba, niliona uliandika kwamba tumebaki wanne. Je, tutarajie baada ya mazishi tutaweza kumuongeza mtu kwenye tasnia yenu ama tutabaki hivi hivi?
Hilo siwezi kulisemea kwa sababu sisi ni kikundi, tunaongozwa na taratibu zetu za katiba. Kwa hiyo siwezi kusema mimi, ingawa mimi ni kiongozi, ni mwenyekiti wa kikundi, lakini siwezi kulizungumzia kwa sababu bado hatujakaa chini na kulipanga. Kama litatokea iwe sawa, kama tutaenda sisi wenyewe ni sawa. Lakini niliposema kama tuko wanne, ni kweli tuko wanne kwa sababu sisi tuko watano. Ambaye alikuwa marehemu Matata, ambaye namtaja kwa sasa hivi, Mimi mwenyewe Mzee Sumaku, Maringo Saba Mkongo na dada yetu Safina Kipenzi. Yeah.
Poleni sana. Kwa mtu anataka kufahamu labda msiba utakuwepo wapi na lini tutazika?
Msiba utakuwa tunazikia pale nani hapa Buguruni Malapa kesho saa 7 mchana. Lakini kwa leo watu wanakutana kule kwenye uwanja wa Azam kule Chamanzi, ya pale kwenye kituo kinaitwa Mkongo. Mkongo ni kituo cha Mkongo pale. Kwa hiyo kama kuna wadau wote wanaweza wakaja kule Chamanzi kwa siku ya leo au kwa kesho asubuhi, tutoke nao pale mpaka kwenye makaburi ya Buguruni Malapa. Au kwa wale ambao hawatoweza kufika kule Chamanzi, najua Mzee Matata ni mdau wa watu wengi. Kwa hiyo tungeomba sana mjitokeze kwa wingi ili tuweze kumsindikiza mzee wetu pale makaburi ya Malapa Buguruni. Muda ni wa saa 7 kamili. Nawapenda sana wadau wetu, naomba msituvunje nguvu. Kweli tuna pengo kubwa, lakini tunaahidi tutaendeleza burudani yetu ya sanaa.
Pole sana kaka.
Asante.
Shukuru sana.